إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إن شاء الله leo tutaanza na suratu Zukhruf. Na suratu Zukhruf ni makia, ni miongoni mwa hawamim. Na tumesema mara nyingi hurufu almuqatta'a ilmuha inda Allah, na sura yetu imeanza na hurufu almuqatta'a. Ahlul ilmi wamesema mengi kuhusiana na hurufu almuqatta'a, wengine wakajaribu kuzitawili na wakastadili na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, warasikhuna fil ilmi, katika masala ya yaquluna amanna bi, almuhim afwan, naam, fa amma alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnah wabtigha'a ta'wilahu fa amma alladhina fi qulubihim marad fayattabi'una wa amma alladhina fi qulubihim maradun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Limadha? Ibtigha'a alfitna wabtigha'a ta'wilahu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Qala ba'dhuhum illa Allah warasikhuna fil ilm, yani ya'lamu Allah tabaraka wa ta'ala warasikhuna fil ilm. Wanaojua ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndo anajua tafsiri ya mutashabih, warasikhuna fil ilm. Wakajaribu kutafsiri baadhi ya ahli ilm, wal haqq was-sawab wallahu a'lam, hurufu al-muqatta'a ilmuha 'inda Allah. وقال بعضهم من أسماء السور، وقال بعضهم من أسماء كذا وكذا. Kauli iliyokuwa aqrabu lisawab, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaonyesha kwamba Qur'an si maneno ya mwanadamu, bali ni maneno yake jalla fi ula. Waqala ba'dhum as-sabab, wengine wakasema sababu Makureshi na makafiri kwa ujumla walihusiana na kuamrishana la talghaw lihadha alquran, la tasma'u, afwan, la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize Qur'ani na ifanyieni mzaha, ifanyieni fujo ili mpate kufaulu. Wakawa wanaifanyia mzaha Qur'an. Allahu tabaraka wa taala akabadilisha siyaki Qur'an, Hamim, Qaf, Nun, Yasin wa ghairi dhalik.
Waliposikia siyaki mpya wakaanza kusikiliza wenyewe. Na akbara kwamba hii kaanna Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba Mola jalla wa ala anakusudia kutuonyesha kwamba hurufu almuqatti'a ni hurufun taqrauna wa tahfadhuna wa taktubunaha, ni harfu zile zile mnazoziandika, mnazozisoma, mnazozihifadhi, alif ba i, lakini hamwezi kuanzisha Qur'ani abadan abadan. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fati bi suratin mithlihi wad'u shuhadaakum. Allah tabaraka wa taala akazungumza kwa harfu moja tu, qaf wal Qur'ani al-majid, nun wal qalami wama yasturun. Akazungumza kwa harufu mbili Allah subhanahu wa ta'ala, hamim, Yasin. Akazungumza kwa harufu tatu Allah subhanahu wa ta'ala, alif lam mim, alif lam mim. Kwa harufu nne alif lam mim ra. Kwa harufu tano kaf ha ya ain sad. Sasa kama ninyi hamwamini Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, itu bimithliha, leteni mfano wa kisomo cha Qur'ani, harfu moja, harfu mbili, harfu tatu, nne, aya moja, aya mbili, sura kamili na ghairi dhalik. Lan tastati'u, hamwezi abadan abadan. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, hamim, Allahu a'lam bimuradihi, Allahu a'lam bimuradihi, anayejua makusudio na murad wa hurufu hizi almuqatti'a ni Allahu tabaraka wa ta'ala. Wal kitabi almubin, waw alqasam, yuqsimu Allahu tabaraka wa ta'ala bilquran, Allah anaapa na Quran, na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa na chochote, sababu hakuna a'dham wa akbar minhu tabaraka wa ta'ala. Ama sisi wanadamu, faqad thabata 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam, man arada an yahlif falyahlif billah au liyasmut au liyaskut au kama qala alayhi salatu wasallam, anayetaka kuapa na ape na Allahu, wallahi wa billahi wa tallah, au na nyamaza kimya. Huwezi kuapa na kitu chochote. Ama Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa na jambo lolote. Ameapa na nyakati tofauti tofauti, ameapa na vitu tofauti tofauti, ameapa na mambo tofauti tofauti, ameapa na vitu vingine ambavyo ya'lamuhu Allah subhanahu wa ta'ala, na ameapa na dhati zake na ismi zake na sifa zake. Wallahu al-aliyu al-kabir. Qala Allah subhanahu wal kitabi al-mubin, na apa na kitabu hichi cha Qur'an al-mubin. Al-mubin ala ismu fa'il, falqur'ani mubin, chenye kubainisha kila kitu. Falqur'ani nafsuhu yubayyin kulli shay, inabainisha kila kitu, kila kitu, haijaacha kitu chochote kwa Qur'an, na kila kitu ni mubayyan. Kazi ni kwako wewe tu unaitaka kufuata Qur'an. Au mubin bimaana mubayyin, falquran mubayyin, ni yenye kubainishwa. Mubin bimaana mubayyin, ni yenye kubainishwa kila kitu. Ma tarakna fil kitabi min shay, hatujaacha katika kitabu hichi chochote. Fallahu tabaraka wa taala bayyana kulla shay fil Quran, kila kitu kimebainishwa kwa Quran. Faqala ahadun lisahabiyin jalil, mmoja katika waliopita alimwambia sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, ma a'jab li nabiyikum fi ma'na alhadith allamakum hatta alkhiraq, maajabu ya mtume wenu amekufundisheni mpaka choo. Kuna haja ya kufundishwa kwenda choo? Naam, naam, sisi ni watu wa sheria na lazima tufuate sheria, na Allahu tabaraka wa taala hatukuacha suda, hakutuacha suda. Suda ni bure bure, kila mtu afanye atakavyo, la, bali tumefunzwa kuvaa, tumefunzwa kula, tumefunzwa kusema, Tumefunzwa kutembea, hata kutembea tumefunzwa, la tamshi fil ardi marha wala tamshi fil ardi marha, usitembee kwa marengo ukaanza kupinda pita na kurukaruka, la tamshi dhalik. Ya Quran wa Quran mubayyin, huwa bibi, imebainisha kila kitu na imebainishwa ndani yake kila kitu, hakukuacha kitu wa Quran. Wanaofanya biashara na wapitie katika Qur'ani wataona Qur'ani waambiaje, na wavuvi Qur'ani itawaambiaje, na wachunga Qur'ani itawaambiaje, na wasafiri itawaambiaje, watu wa ndoa itawaambiaje. Kwa hivyo mambo ya muamalat, mambo ya sheria na mambo mengine ya kawaida, Qur'ani imefafanua kila kitu kabisa. Qala wal Qur'ani almubin wal kitabi almubin, na hapa na kitabu chenye kubainisha kila kitu. Inna, kwa hakika sisi, ja'alnahu Qur'anan, tumeifanya hii Qur'ani ni kisomo arabia cha Kiarabu. Tumeifanya Qur'an Qur'anan arabia kuwa ni kisomo cha Kiarabu, la'allakum taqilun, ili mpate kufahamu vizuri. La'allakum taqilun, ili mpate kufahamu vizuri. Na asa, wallahu a'lam, kwamba lugha ya Kiarabu imejitosheleza. Lugha ya Kiarabu imejitosheleza tofauti na lugha nyingine zinavyotumia maneno. Sisi kukaa ni kukaa tu, lakini wenzetu kukaa ina majina tofauti tofauti na kila kimoja kina maana yake. Kuja sisi ni kuja tu, fulani amekuja, fulani amekuja. Lakini katika lugha ya Kiarabu ni tofauti kusema ja na warada tofauti. Ja, mtu amekuja tu, warada maana yake amekuja kwenye sehemu za maji, na lina maana nyingine tofauti tofauti katika linavyotumika katika lugha ya Kiarabu. Tayari wafat amekuja, lakini na ujumbe maalum ila maghairi dhalik. Allahu musta'an. Kwa lugha ya Kiarabu mnapata kufahamu maana ya lile neno wenyewe, na ndio maana hadi leo hakuna tafsiri inayojitegemea moja kwa moja katika lugha yoyote ila tafsiri ya Qur'an, yani ya Kiarabu, ndiyo inayofahamisha maana ya hili neno. Mathalan ismullah, Allahu, maana Allah, Allah. Waswahili wanasema Allah na wengine watasema Allah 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 wa ghairi dhalik, lakini Allah ina maana muhimu, yani la maabudu bihaqi min alaha fahuwa ma'luhun bimaana ma'bud. Unapata ile maana halisi ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata kufari walipoambiwa na Mtume alayhi salatu wa azka taslim, wakatoa masharti yao wanayoyataka ili wawe pamoja na Muhammad alayhi salatu wa azka taslim. Mtume akawaacha, wakasema, wakafanya, wakatoa shurut, kisha akamwambia mimi nataka kitu kimoja tu, qulu la ilaha illa Allah. Faqalu aja'ala al-alihata ilahan wahida, aja'ala al-alihata ilahan wahida dhalika la shay'un ujab. Anataka kuwafanya waabudiwa wote awe muabudiwa mmoja. Maajabu gani? Sasa wengine watakuwaje? Sasa maana halisi linakuja katika lugha ya Arabi, ndio unajua maana yake ni kadha.
Ama kwa lugha nyingine, fakam yaquluna la ilaha illallah fahum mushrikun kuffar, yaquluna la ilaha illallah, kwa sababu hawakufahamu maana khalisi ya la ilaha illallah. Qala Allah tabaraka wa taala, inna ja'alnahu, alhau yaudu ila alquran wal kitabi almubin, na hapa na kitabu hichi kinachobainisha kila kitu. Inna ja'alnahu, kwa hakika sisi tumekifanya kitabu hichi, tumekifanya kisomo hichi Qur'anan, kiwe ni kisomo arabia cha lugha ya Kiarabu. Na kwa nini tukachagua lugha ya Kiarabu? La'allakum taqilun, ili mpate kufahamu vizuri, kwa sababu Qur'an ni Arab. Kwa mkisoma Arab mtapata kujua maana yake vizuri. Na hii ni katika jambo linaloonyesha umuhimu wa kusoma lugha ya Kiarabu. Yaani watu wasitamu tu na kusoma lugha nyingine, wala hamjaharimishiwa lugha yoyote ya Kitaliana wala ya Kiingereza wala ya Kichina wala ya Kiurdu wala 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 wala. Someni lugha mtakazo, lakini Qur'an yani Arabi ni ahamu shay, ahamu shay, kwa sababu ni lugha ya sheria yetu, ni lugha ya sheria na ndiyo lugha ya Qur'an ambayo ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusoma Arab zaidi kuliko lugha nyingine ambayo inapigiwa mbio. Na lil asaf leo watu wanatafakhur bil injilizia, faransia ila ma ghairi dhalik, wala yatafakharuna bil Qur'ani wal Arab. Imeonekana ni lugha ya mwisho kabisa, la maana fi. Lakini Waingereza wanatafakhur na lugha nyingine fakhur, lakini sisi Qur'ani yani Arabi tumeitupa nyuma ya migongo. Mmoja katika washairi alikuwa anaizungumza Qur'ani akasema, ramuni biluqmi fi shababi, ramuni biluqmi fi shababi walaitani aqimtu falam ajza li qawli udati. Qur'ani ilikuwa inasema, yani lugha ya Kiarabu, ramuni biluqmi, wamenisingizia utasa kwamba Kiarabu hakina maana. Hukum kwamba ni tasa, fi shababi, tena katika ujana wangu, sio leo tu, hata katika ashabab kaonekana Arabi la maana la. Walaitani aqimtu, lugha ya Kiarabu kasema na laiti ningekuwa tasa kweli, si tasa bana. Walam ajza li qawli udati, lakini mimi sifadhaiki na kauli za maadui zangu. Almuhim, kuna umuhimu wa kuandaa vijana wakasoma lugha hii ya ibada, lugha ya sheria, lugha ambayo itarahisisha maisha ya kiibada. Muhimu sana. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna ja'alnahu, na tumekifanya kitabu hichi Qur'anan, iwe ni kisomo arabia, kisomo cha Kiarabu, la'allakum taqilun, ili mpate kufahamu. Kiarabu ni lugha fasihi, ni lugha baligh, hakuna balbala wala ghumum wala ghumudh, kila kitu kiko sawa kabisa, wadhih. Ndio maana Qur'ani ikaja kwa lughatan wadhiha, bayina, fusaha, balagh, fasihin wa baligh, afwan. Qala Allah tabaraka wa taala, wa innahu, na kwa hakika Qur'ani hii fi ummil kitabi, imo katika kitabu kikuu, ladaina, kilicho kwetu sisi, na kitabu kikuu ni Lauhil Mahfudh. Hii imetolewa katika Lauhil Mahfudh. Faqala Allah tabaraka wa taala, innahu laqur'anun mubin fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Faqala ahlu tafsir, alquranu almubin huwa alquran hadha fi kitabin maknun wa lawhil mahfudh, wa lawhul mahfudh la yamassuhu illa almuqarrabun almutahharun, walmutahharun hum almalaika. Almalaika. Kwa asli ya Qur'ani hii Inatoka katika lauhi mahfudh, kitabu kikuu ambacho kimekusanya kila kitu. Hakuna kitu ambacho hakipo katika lauhi, katika lauhi ya makadiri na maendesho ya ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa baadhi ya sharai akazipeleka kwa watu, baadhi ya vitu akapeleka kwa watu. Kwa kila kitu kinatoka katika lauhi mahfudh. Malaikatul adhab anapewa adhabu nduchu katika lauhi mahfudh. Wa malaikatul matar anapewa makadirio maalumu katika sehemu ya matar. Wa malaikatul rizq sehemu maalumu. Wa malaikatu ma ghairi dhalik. Kwa hivyo kila kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa lauhul mahfudh kinatolewa kijisehemu kuja kufanya kazi katika wakati fulani au siku fulani, ikimalizika basi inakuja nyingine, inakuja nyingine. Makadiri ya ulimwengu mzima ipo pale pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kinachotoka sasa katika hazina za Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu ambacho kitafanywa kazi kwa wakati ule. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa matar, mvua kwa vijiji vitano, basi itatoka mvua ya vijiji vitano. Hawezi kumwaga maji yote yaliyoko katika makadiri ya Allah subhanahu, katika khazain, katika hazina ya Allah subhanahu abadan. Yunazziluhu biqadar almatar wa yunazziluhu biqadar arrizq wa yunazziluhu biqadar almarad wa yunazziluhu biqadar ila ghairi dhalik. Kila kitu kinakuja kwa viwango, asli yake fi lawhi. Qala wa innahu fi ummi alkitab, na kwa hakika Qur'ani iko katika kitabu kikuu, mama wa kitabu, wa lawhi almahfudh ladaina, kilicho mbele yetu. La aliyun, Qur'ani hiyo la aliyun, ni Qur'ani tukufu, aliyul qam wal qadr, ni ya juu kabisa utendaji wake, sheria zake, hukumu zake. Hakimun, na kitabu chenye hikma katika amri zake na nahai zake, kiasi ambacho kimeendana na maisha ya mwanadamu. Hakuna alichokataza mwanadamu ambacho kinamdhuru akikiacha, wala alichoamrishwa ambacho kitamdhuru akikifanya. Na ikitokea baadhi ya jambo, basi Qur'ani au sheria iko wazi kabisa, iko wazi kabisa, haijambana mtu. Fasharia samha, sheria hii ni nyepesi. Faqala an-nabiy alayhi salatu wa azka taslim, ad-dinu yusr, ad-dinu yusr walan yushada ad-dina illa ghalaba, dini nyepesi na hakuna atakayefanyia uzito dini ile itamshinda mwenyewe. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Man a'ta, atakayetoa alichopewa, kama nguvu, kama fedha, kama cheo, kama fikra, kama chochote kile. A'ta, akatoa akashea kwa lugha za kileo. Wattaqa, na akamwogopa Allahu tabaraka wa taala. Wasaddaqa bilhusna, na akakubali kuna janna. Alhusna aljanna, biqauli nabii ala biqauli Allahi tabaraka wa taala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Falhusna hiya aljanna wa ziyada ru'yatu Allahi tabaraka wa taala. Wattaqa wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha kwamba kuna janna. Waqala ba'dhum wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha Qur'an, akasadikisha hadith alhusna. Wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema sheria. Fasanuyassiruhu lilyusra, tutamwepesisha katika dini nyepesi. Kwa hivyo dini yake ni nyepesi. Fahuwa dinu lislam lilyusra, tutamwepesisha katika yusra. Falyusr huwa din, ad-dinu yusr, qala an-nabi alayhi salatu wasalam. Tutamwepesisha, nuyassiruhu, tutamwepesisha lilyusra, katika yusra. Mal yusra? Ad-din, biqauli nabi alayhi salatu wasalam, ad-din yusr wala yushadda ad-din illa ghalaba. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Fama al-usr walmashaqqatu wat-ta'ab wad-dunya wama fiha min ash-shahawat waladhat.
Tutamwepesishia katika qalaq za kidunia, shahawa za kidunia, ladhati za dunia, mambo ya nafsi. Kwa hivyo atakuwa ni mtu wa hawa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa dhallahu Allahu ala ilm. Kwa hivyo dini ni yusr. Fadin au alquran aliyun, ni ya juu. Quran ni ali, Qurani ni ali, ni kitabu cha juu. Hata ahlul ilmi wamekataa hata kuiweka chini. Kama upo Qur'ani ukiweka chini, la, iweke katika mapaja, katika mikono yako. Huwa ali. Fadhlan, achilia mbali kuiwekea vitu tena na vitu na vitu na vitu. Subhanallah. Allahu afani afina. Sasa ukiingia katika nyumba nyingine, katika sehemu nyingine, kuna mashafu na juu ya mashafu kuna shay, kuna shay, shay, mashafu iko chini. La, la, la. Falqur'ani ali wal ali, popote utakuwa Qur'ani iko juu, iweko juu, iweko juu. Hakuna juu huko chini, basi ikae juu. Huwezi kuweka chini, ukikaa chini tena unaona la, la, la. Hadha la yajuz. Lazima iwe na nafasi, iweko juu, iwe ya heshima. Lesh al-aliyu. Qala Allah tabaraka wa taala, wa innahu, na kwa hakika Qur'ani hii fi ummil kitab, iko katika kitabu mama, kitabu kikuu cha lauhil mahfudh, ladaina, kilicho mbele yetu. Fa lauhil mahfudh inda Allah tabaraka wa taala. La aliyun, kwa hakika kitabu hichi ni cha juu, fadhila yake ni kubwa, adhim, cha juu. Hakimun, chenye hikma, amri zake na nahai zake. Kwa hivyo kina hakimu, hakijamfanyia mtu ghumudh wala ghumudh, kila kitu kiko sawa kabisa. Qala Allahu tabaraka wa taala, Mola akasema, kwa hivyo afanadhribu ankum dhikra, kweli mnavyodhani tuache kukuonyeni kwa sababu mmefurutu ada. Na hii ni waji wa duat. Adduat hawatakiwi wakate tamaa wala wavunjike moyo wala waache kazi yao. Kama umejiamua kazi yako kuwa ni dai, basi iwe ni kazi yako. Ukikubalika, ukikatalika, ukisemwa, ukiitwa, ukikatazwa, kazi yako wewe ni ile ile. Usikate tamaa kwa sababu watu wamefurutu ada, mpaka utakapoona hali haina faida. Tayib, qala Allah subhanahu, afanadhribu ankum dhikra sahfan an kuntum qauman musrifin. Hii ni maelekezo kwa duati kama alivyosema, usichoke kupambana kwa sababu eti mtu hataki kufanya. Wewe endelea tu, kazi yako we ni kuita basi. Watu walikuwa ni wakorofi sana. Mtume alayhi salatu wasalam akiwaambia hivi wafanya hivi, akiwaelekeza hivi wanapita hivi, ili mradi ni fujo tu. Wakadhani kama sheria itachoka, isiwakumbushe, isiwaonye, isiwapigie mifano tofauti tofauti. Sheria haichoki. Na asli ya qaida ya Allahu tabaraka wa taala ni hivyo, la yamallu hatta tamallu, haachi kukupeni chochote mnachokitaka isipokuwa nyinyi muache kumwomba. Kwa hivyo hawezi kubadilisha mpaka nyinyi wenyewe mbadilishe. La yughayyiru biqaumin, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, habadilishi waliokuwa nayo watu mpaka wenyewe wakorogeke, waharibu, basi hicho kitu kitaharibika. Sababu ni wao. Fal amru lillahi tabaraka wa taala. Qala afanadhribu ankum, basi kweli sisi tuache kukupigieni adhikra, tuache kukuonyeni. Afanadhribu ankum adhikra, hivi kweli sisi nadhribu ankum, tuachane na nyinyi adhikra, kukukumbusha, tuache kukumbushana abadan. Safha, tena kwa kupuuza kabisa kwamba jambo hilo tusifanye kabisa kabisa. Safha bimaana al-i'rad, tuache kukuonyeni nyinyi kwa kupuuza.
Kwa sababu tu an kuntum qauman musrifin, mmekuwa ni watu wabaya, tutakuonyeni na ubaya wenu. Atakayeamini yataamini, asiyeamini khiari yake, lakini maonyo yataendelea na nasaha zitaendelea, zitaendelea mpaka kiyama kisimama. Wakikataa wanne, basi mmoja atakubali, ili mradi ulimwengu huu utaendelea kusimama madam yuqalu la ilaha illa Allah. Wal hadithi sahih an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la taqumu saa, qiyama hakiji abadan hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, mpaka katika ardhi hii kusiwe na neno Allah linatajwa. Na ni dalili kubwa kwamba miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni kufutwa huu utaalamu, kukawa hakuna Qur'an wala sheria yote inayofahamika. Kisha watabakia shirari alqaum, watu wabaya watupu ambao tayari wameandikwa kafara katika vipaji vyao vya uso, na yule dabatul ardhi tukallimu. Watu wema watapotea kwa upepo utakaokuja kuwamaliza, utatoa roho zao. Hapo sasa kiyama kitasimama. Lakini madam bado yuqalu Allah yusall wa yasumu shakhs wa yuzakkun abadan, hakuna qiyama. Qala Allah tabaraka wa taala, afanadhribu ankum dhikra, hivi kweli sisi tuache kukuonyeni? Afanadhribu ankum adhikr, yani anumhilukum fanadhribu ankum adhikr, mnavyodhani sisi tuache kukuonyeni nyinyi kweli? Safha, tena moja kwa moja tuache kwa kupuuza tu. An kuntum, kwa sababu nyinyi mmekuwa qauman musrifin, ni watu wabaya, hamsikii mnavyoambiwa, hamfanyi mnayoamrishwa, hamwachi mnayokatazwa, hamnasihiki. Tena sisi tuache kukuonyeni? Taendelea kukuonyeni, taendelea kukuelekeza. Kwa hivyo duati wajue hii ni kazi yao ya kufanya daa, wafanye da'wa wakati wowote, wamekubalika hawakubalika, wao katika kazi tu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyothibitisha kwamba yeye ataendelea kuwaelekeza watu na kuwaletea sheria, ni sehemu yao wenyewe, ili siku ya Kiyama wasiseme kwamba hakuteremshwa kwetu sisi wala hakuja muonyaji wala hatukuonywa kabisa. La, bali kila kitu kitakuwa na ushahidi kamili. Afanadhribu ankum adhikra, hivi tuache kukuonyeni safhan, kwa maksudi, an kuntum, kwa sababu mmekuwa qauman musrifin, ni watu wabaya. Nyinyi endeleeni na ubaya na sisi tutakuonyeni, tutakuelekezeni. Wakam arsalna, na wangapi tumewatuma, min nabiyin, katika mtume, si mmoja si wawili, tumewatuma mitume wangapi? Fil awwalin, katika watu waliokuja mwanzo. Tumemtuma Nuhu alayhi salatu wa azka taslim, tukamtuma Hudi alayhi salatu wa azka taslim, tukamtuma Saleh, tukamtuma Shuaib, tukamtuma Musa wa Harun, tukamtuma Sulaiman wa Daud. Wangapi katika mitume? Fil awwalin, kwanza, na wote wametembea katika ardhi, na wote wakawaonya wafuasi wao. Haya, tumefaidika nini? Tumekosa nini? Kazi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam arsalna, na wangapi tumewatuma, min nabiyin, katika mitume, fil awwalin, katika watu waliokuja mwanzo. Kathirun min al-anbiya arsalnahu, ni wengi katika mitume tuliowatuma katika karne tofauti tofauti na umma zilizopita, mitume wengi kabisa mnaowajua na kuna wengine hamwajui kabisa, lam yudhkar, hawakutajwa. Qala Allah tabaraka wa taala, faminhum man qasasna wa minhum man lam naqsus alayhi. Mitume tele, wengine tumekuelezea, wengine hatujakwambia kabisa, hatujakwambia. Wako mitume wengi kabisa.
Na wote wamekuja katika dunia na wote wakaelekeza watu zao. Qala Allahu tabaraka wa taala, wama yatihim, na ilikuwa hao waliopita hao, wama yatihim, na alikuwa hawajii min nabii, mtume yoyote. Ni kama desturi kwa wao na kawaida na tabia yao ilikuwa hivi. Wama yatihim, na alikuwa hawajii min nabiyin, mtume yoyote, illa isipokuwa kanu, walikuwa bihi, kwa mtume huyo na amri zake, yastahziun, wanamfanyia mzaha. Kwa kila mtume alikuwa akifika kwenye ulimwengu huu alikuwa yustahza, anachekwa, anazomewa, anafanywa sukhriya na mzaha. Min ladun Nuhu alayhi salatu wasalam, kwanza kwa Nuhu, wakamcheka Nuhu, wakamzomea, wakamfanyia dharau, akamwambia in taskharu minna, kama leo mnatufanyia maskhara, basi na sisi kuna siku tutakufanyia maskhara. Na naam, ukaja wakati wa Nuhu sasa kufurahi. Akapita Nuhu alayhi salatu wa azka taslim, akaja Hud, akachekwa Hudi, akazomewa, akafanywa sukhria mpaka akatoweka Hud, mpaka akakimbia Hud akaelekea Makka. Ukaja muda wake na yeye akafurahi, wakaangamizwa aada. Ukaja wakati wa Saleh, Saleh yeye ndo akamfanyia shere kabisa, ya Saleh, laqad kunta fina marjua min qabli hadha, tatizo lako wewe ni kudai utume, wewe ni mtu mzuri, lakini acha mambo yako tu haya, mambo haya hayakufikishi mbali bwana. Wakamcheka, wakamzomea, wakamkejeli, wakampa vikwazo tofauti tofauti. Na mtume anapupa ya watu wake kufanikiwa. Kama kweli wewe ni mtume, basi tolee ngamia katika jabali hili, tolee ngamia tena ushara, mwenye mimba pevu, tena akitoka azae tumuone, tutaamini kwamba wewe uko sawa. Na Saleh akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ngamia akatoka katika jabali lile, ushara, mwenye mimba, akazaa ngamia. Lakini mwisho vipi? Subhanallah. Faqala lahum rasulullah, faqala lahum rasulullah naqatullah wa suqiyaha. Baada tu ya kutoka Saleh akamwambia, kumbukeni ahadi tulizoweka, huyu ngamia wa Allah tabaraka wa taala na kinywaji chake huyu, msije mkamgusa yeye, wala siku yake ya kunywa maji achaneni nayo, utakuja kuguseni ubaya hamjapatapo kuuona. Wapi? Fakana fil madina tis'atu rahat, vijana tisa wakajiandaa na ashqaha Qaddar ibn Salaf, wakamuua ngamia. Yakawapata yaliyopata Saleh, akapata naye muda wa kufurahi. Akaja Shuaib, wao wakamwambia Shuaibu, una akili sana we, na akili zako ni kule kutukataza tufanye, tusiache, tusifanye mambo yetu. Ah, wewe una akili kweli? Sasa tuache mambo yetu sisi? Si tunadhulumiana wenyewe. Walikuwa wanadhulumiana katika mikiali, vipimo. Wakati wa Saleh bwana hutoki, lazima uibiwe tu, wewe lazima tu upigwe kwa kipimo chochote, ukitaka cha mita, ukitaka cha mizani, chochote. Ule wakati ulikuwa mbaya sana, haufai. Yutaffifun, wao kazi ya kufilizana tu. Saleh akamwambia, sasa biashara gani mnayofanya? Shuaib, afwan, kila mtu mnamdhulumu, kila mtu mnamdhulumu. Wakamwambia, we Shuaib, vipi? Asalatuka, hizo swala zako ndizo zinakufanya wewe tuamrishe tuache mambo yetu. Wewe shughulikia swala yako na sisi tuna mambo yetu. Hizi mali mali zetu bwana, wanaonunua wananunua wenyewe, tunaoza ni wenyewe, kama tunadhulumia ni sisi wenyewe, hayakuhusu. Akaona watu wa maajabu kweli kweli hawa. Ikafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliwaripua kwa moto, kwa lugha za kileo za Kiswahili, ripu ripu, waliungua wote ashabul aika. Saleh na yeye akapata wakati wa kustarehe, na wengine na wengine na wengine na wengine, ila nabiyuna Muhammad alayhi salatu wasalam. Madha qala Allah tabaraka wa taala, wayaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun. Wakawa wanatangaza, yule Muhammad ni mshairi, tusubirini kidogo atakufa yule, kwa sababu si baba yake amekufa mapema na mama yake amekufa mapema, sasa yeye ana uhai gani yule? Kibaya zaidi, watoto wake wale wa kiume wanaotegemewa kukuza nasab wamekufa mapema. Shairu natarabbasu bihi raiba almanun, yule ni mtu wa mashairi, tusubirini afe basi tuendelee na kazi yetu. Madha qala Allah tabaraka wa taala, qul tarabbasu. Allah akamwambia Muhammad, hebu tulizana, waambie waendelee kusubiri sana, Wa ana ma'akum minal mutarabbisin, naambia na mimi nasubiri mufe ili Uislamu uende mbele. Na naam, wakafa wao mwanzo, wakafa wao mwanzo, Uislamu ukaende mbele. Kwa hiyo wengi katika mitume, kila aliyeletwa hapa, basi kuna sehemu ya stihza aliyofanyiwa. Amefanyiwa stihza, amechekwa, amezomewa, wengine wamepigwa, wengine wameuliwa kabisa, wameuliwa shingoni pao, hatfu anf ka Yahya wa Zakaria, wote wameuliwa. Na wengi katika Bani Israel, mitume wa Bani Israel wamewaua. Siku moja wamewaua mitume 100 asubuhi tu. Ilipofika jioni, wanafunzi wa mitume wakaja juu, wakawaua 99 katika riwaya, wakawaua wengine zaidi ya 99. Kwa wanachinja tu. Lakini jambo hili alimfanya Allahu tabaraka wa taala asikuleteeni mjumbe akakuonyeni, wala lisiwafanye duati wakarudi nyuma, mtaendelea kuonya. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa kam arsalna, na wangapi tumewatuma, min nabiyin, katika mitume, fil awwalin, katika watu waliopita, wama yaatihim min nabiyin, na alikuwa hawajii mtume yoyote, illa isipokuwa kanu bihi, walikuwa mtume huyo yastahziun, wanamfanyia mzaha na shere, wanamkejeli. Qala Allahu tabaraka wa taala, baada ya kumkejeli sasa mtume, na sisi tukalipiza. Ni yepi malipizo ya Allahu tabaraka wa taala? Qala fa ahlakna, na sisi tukawaangamiza, ashadda minhum quwwa batsha, wale waliokuwa na nguvu zaidi. Tukaanza na wale kwanza, tukawaangamiza na maguvu yao. Kwani Mola Jalla wa Ala akikuangamiza anatumia nguvu hizo, nguvu utatumia wewe mwenyewe. Na ndio maana wale wababe waliangamizwa kwa vitu viduchu viduchu sana rahisi. Maguvu yako yote unaweza kupambana na upepo. Laiti ungepelekewa mnazi pengine na mti ungeweza kuzuia, ukapigana nao, lakini upepo sasa huwezi kupambana na upepo. Wakategemea ukubwa wao na hajumu zao, wakasimama uwanjani wakawa wanatanua miguu hivi, eti upepo usiwachukue. Mtu anavuma na upepo anakwenda, lakini yupo ametanua miguu, yuko vizuri. Allahu tabaraka wa taala akamwambia, nyie mnacheza sana, haya basi ongezeni uzito sasa. Upepo ukawanyanyua juu, upepo ukawanyanyua juu sasa, ukawazingilisha juu sab'ata ayamin, siku sita takriban wapo juu, wanapigana na upepo tu, wanapiganishwa wao kwa wao mpaka wakauka wakauka wakawa ng'onda wakavu kabisa, ndio wakashuka. Sasa hii ni idhlali, jitu kubwa kama ile kupigwa na upepo. Na wengine wakapigwa na kelele tu, saiha wahida, kelele moja tu, wakafa wote. Wengine wakaunguzwa kwa moto, wengine wakaunguzwa kwa jua tu, watu wa Handhala walintia Handhala kwenye kisima, ashabu rassi, fasumia rassi ni kisima kinachomfuniko, wakamchomeka wakafunika, wakidhani kwamba watu hawaoni, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala yarahu. Subhanallah. Wakakaa, joto likavuma, wakateremka uwanjani. Subhanallah. Allah akalitoa jua, hajapatapo kulitoa hapa, wakayayuka mmoja mmoja kama shaba. Sasa huna vya kufanya, unapigana na nani sasa? Huwezi kupambana, utapambana na joto, labda ujipunge tu, na joto linazidi sasa. Huwezi kupambana na upepo, huwezi kupambana na zilzala. Ardhi ilitetemeshwa wakati wa Saleh. Sasa ardhi ikitetemeshwa lazima ukae kitako mwenyewe, kisha ulale mwenyewe kwa hiari yako. Subhanallah. Kuliko kisakasaka huko kule pia unatumia nguvu, lakini ardhi Allah atustiri na ardhi kutetemeka, lakini mwenyewe kirahisi kabisa unalala. Wakalala, ukawasha moto watu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi mapambano kwa vitu vikubwa, silaha za kawaida tu. Kila wakiwa watu wakubwa anatumia silaha za kawaida tu basi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, fa ahlakna, tukawaangamiza, ashadda, wale waliozidi, minhum, kuliko Makureishi, batsha, waliozidi hasira, waliozidi nguvu, batsha yani quwwatan wa batsha, wale waliozidi nguvu tukawaangamiza. Na waliokuwa na nguvu ni watu wa Hud na watu wa Saleh, watu wa Hud na watu wa Saleh.
Hata qala Allahu tabaraka wa taala, lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajapatapo kuumbwa mfano wao katika miji. Ni majitu yako sawa makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Wamadha, kisha Mola anajisifu anasema wamadha mathalul awwalin, na imepita mifano ya waliokuja mwanzo. Wanaotaka kusoma wasome waliokuja mwanzo. Hivi sisi kweli tuna nguvu za Hud? Tuna nguvu za Ad? Tuna nguvu hata za Firauna, za Namrud? Abadan. Sisi ni watu tunaoshuka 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 tu, yaumian yaumian yaumia, kila siku tunashuka tu, kila siku tunashuka tu. Wenyewe hatuna habari, wenyewe leo hatuna habari, lakini ukweli usiofichika kwamba kila siku amali zetu zinashuka zinashuka. Hata ukiona umepata 90 sio 90 ile, hata ukiona umepata 60 sio 60 ile, hata ukiona umepata 40 sio 40 ile. Huo ndio uhakika ulivyo, wala hakuna haja ya wewe, jiangalie mwenyewe tu basi, una mingapi? Kila aliyefika 40 sasa hivi, kila aliyefika 40 kwa sasa hivi, Allahumma illa qalil, wachache sana, basi anahitaji miwani, ama haoni karibu, anaanza au haoni mbali, wala haumwi, asifikiri kwamba la na matatizo na huumwi chochote. Huu ndo muda wake. Zamani ilikuwa ni 80 ndo mtu tena mzee anaanza kuwa asioni vizuri, macho tena yanakimbia, lakini leo 30 40. Lakini ujue huo umri ulionao wa 40 una mjukuu, ndo ule umri wa 80 mtu alikuwa na mjukuu 60. Wakati huo 40 wewe unacheza tu, hata hujaona mke. 40 hujaona mke bwana, wewe unatembea tu, hutaki kuoa, sema bado kidogo. Sasa leo ukifika 40 hujaona mke, si rahisi kumuona tena, labda ulazimishwe tu, wewe bwana, chukua mwezio. Lakini kwa wewe mwenyewe 40 kisha ukasema sasa nijiandae kuoa, umechelewa sana. Sasa umri zimefupishwa sana, lakini wenyewe hatuna habari eh? Najiona tuko vile vile, tuko vile vile, tuko vile vile, lakini huo uwe huoni tena, lazima upungue kila kitu kwa sababu una mjukuu. 40 siku hizo una mjukuu gani bwana? Mtoto mdogo utapata mjukuu kuanzia 60, 70, 80, mzee mzee kweli. Leo babu wa leo, babu yangu yule ana wajukuu 6, lakini yeye ndo goalkeeper, wajukuu zake wanamfunga. Cheza mpira na wajukuu zake, na wote watoto wadogo, wote wadogo kwa leo. Lakini ile zamani wapi? Mzee bwana amekaa tu na wajukuu zake, we vile nani vile mtoto wa fulani, basi anapewa nasabu zote fulani na fulani na fulani na fulani. Lakini babu wa leo yeye mwenyewe hajijui, atajua mjukuu wake abdi. Allahu musta'an. Kwa hivyo amari zinapunguzwa na lazima tujue hivyo. Kwa hivyo mtu akipata 15 tu atoshe sasa kuanza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu ukifika 40 huwezi tena. Usitegemee 80 ya watu waliobarikiwa wakati ule. Wala tusiogope, kuna watu wengine watafika vizuri na wanaendelea vizuri, lakini aqal min alqalil. Fa ahlakna ashadda minhum batsha wa madha, ni ameshapita mathalul awwalin, mifano ya waliopita mwanzo. Watu wasome tu, watu wa Adi, watu wa ila maghari dhalik, kama walivyoangamizwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiki, atuthibitishe katika iman, atusamehe makosa yetu, atuingize katika janna bisalamin birahmatihi. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu.